Ukiamua kumkataa kichaa, mkatae na makopo yake. Umkatae na nini? Na makopo yake. Yaani mwambie kichaa, sikutaki kwangu hapa. Unapoondoka nyumbani kwangu hapa, beba na makopo. Waambieni CCM kuanzia taifa, Mama Samia Suluhu mwenyewe na wabunge wake na madiwani wake na wenye vitengo vijiji wake na vitaani vyote, waambieni tumemkataa shetani na mambo yake, tumemkataa kichaa na makopo. Hiyo ndio itakuwa salama yenu. CCM wakati wa Nyerere walikuwa wanasema CCM inapambana maadui watatu, inapambana na ujinga na maradhi na umaskini, si ndio hivyo? Nyerere aliamua kupambana hivyo kwa wakati wake. Alikuwa anawasaidia wakulima wanapata majineli yao, si ndio hivyo? Wakati wa Nyerere jamani, kulikuwa na majineli, kulikuwa na viwanda vya pamba, si ndio hivyo? Wasukuma wa kanda ya Ziwa walikuwa wanalima pamba, wanauza kwa bei nzuri, wanapata kazi viwandani. Umaskini ulikuwa unaondoka ondoka, si ndio hivyo? Nyerere akasema nitapambana na ujinga, akaanzisha mpaka shule za Ngumbalu, mnazikumbuka wazee wangu, si ndio hivyo? Na elimu ilikuwa ni bure, unalipwa, unasafiri bure mwanafunzi, unasoma bure, unakula bure. Enza wapi? Za Nyerere. Wakati wa Nyerere ilikuwa ukienda hospitalini unatibiwa, unaenda hospitalini unamwona dokta bure, si ndio hivyo? Unamwona dokta bure, halafu dokta anakuandikia dawa, anakupa dawa mwenyewe pale pale, anakuambia anzishia dozi hapa hapa, anaambia kama ni klorokwini basi anza 4 hapa hapa, unakula kwa nani? Kwa dokta hapo, sio? Alikuwa anapambana ndio mzee. Sasa nisikilize kwa makini, CCM ya sasa hivi inapambana na mambo haya matatu yawapate ninyi. Yaani inapambana ili ninyi muwe kwanza wajinga, muwe masikini, muwe wagonjwa. Narudia tena, CCM haiondoi ujinga, inaongeza ujinga. CCM haiondoi magonjwa, inaongeza wagonjwa. CCM haiondoi umaskini, inaongeza umaskini. Uongo kweli? Sikia nikwambie kitu, nisikize kwa makini, kwambie kitu kizuri sana. CCM haikusaidii kuwa tajiri, inakusaidia kukunyonya. Uwe mkulima unanyonywa, uwe mfugaji unanyonywa, uwe mfanyabiashara unanyonywa, uwe mvuvi unanyonywa. Ni mwendo wa kunyonywa tu. Tumekuwa masikini sasa hivi kwa sababu ya CCM. Uongo kweli? Ukilima mazao wanakunyonyoa, ukifuga ng'ombe wanakunyonyoa, ukifungua duka, ukiuza mama ntilie hapa mko salama nyie? Kwa CCM inapambana kuwafanya kuwa kwanza maskini, halafu inawafanya kuwa wajinga. Nenda shuleni uone, wanasema elimu bure, michango mnatozwa mtozwi, mara ya mwalimu wa ziada, mara ya kujenga choo, mara ya kulipia si kulipia daftari, mara kulipia elimu, mara nini. Tunasikia hayo yote hayo, wamewarundikia kuwanyonya watoto wetu wasisome shule, wao wajinga zaidi kuliko hapo zamani. Wewe elimu yenu elimu gani hiyo yenyewe hiyo? Mnafundishwa kuhesabu miguu ya panzi, ndio elimu gani hiyo? Mtu anamaliza la saba hajui kusoma na kuandika, alikuwa shule, kapoteza muda shuleni. Watu wanazidi kuwa jiwa, sababu mazingira yamekuwa magumu sana. Hawaajiri walimu, hawaleti mazingira mazuri.
Ukienda hospitalini sio sehemu tena kutibiwa, ni sehemu ya kuelekezwa ukanunue wapi dawa, huku umelipia. Na uhakikishia tumaini pekee la Watanzania ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Hiki ndicho chama ambacho ni mpango wa Mungu, kitawasaidia kuwatoa hapa tulipo kwenda kwenye nchi ya maziwa na asali. Na mimi nawahakikishia Mungu hajatuacha bado. Angetuacha Mungu angeruhusu Tundu Lissu apigwe risasi afe, lakini mpaka amekuwa hai mpaka leo, nawahakikishia Mungu atatusaidia. Na mimi nawaambia sasa, jambo la mwisho hili la muhimu sana, hili la muhimu sana, nisikize kwa makini. Jambo la mwisho, CCM ni kama ukoo wa panya. Ukoo wa nini? Kama ukoo wa nini? Ukoo wa panya. Hakuna CCM mzuri hata mmoja. Wote ni wezi, wote wanalindana, wote wanyonyaji, wote mafisadi. Ukiingia kwenye ukoo wa panya, kakizaliwa tu kajizi, akiolewa mwizi mwenga, mama panya mwizi. Wanakula iwe kalanga, wanakula iwe mahindi, iwe chapati, iwe bigiji, jojo. Ukicheza mpaka nguo wanakula. Fukuzeni panya ili mali zenu ziwe salama.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.